Ujambo na karibu kwenye Pita Pita za kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, kafika katika maeneo kadha wa kadha, nusu nikujuze kwa kiduchu tu baadhi ya maeneo ambayo iliweza kufika, na nianzie wapi? Ruhusu leo nianzie, naam. Naam, nianzie eneo la Ruiru Nairobi. Watu wa Ruiru Nairobi mpo? Hapa Ruiru Nairobi kuna mama mmoja ambaye basi wengi humjua kama Sugar Mami, ambaye basi alijipata kona mbaya aliposutwa na barubaru mmoja kwa kumshawishi aache masomo yake ya chuo kikuu ili amfungulie biashara kubwa, kisha wakaishi pamoja. Mwanamke huyo alipogundua jamaa alikuwa akimezewa mate na vipusa wengine, alimtaka aache masomo akiahidi kumwanzishia biashara. Kusema kweli, sina amani kwa vile vidosho wanakumezea mate. Yaani wewe ni mama kabisa, unakataza kijana aache masomo ati umfungulie biashara. Hey, mama na kabenten semi kitu. Kitafakari juu ya hayo, nikavuka mpaka eneo la Moiben kule Uasin Gishu. Moiben kuna lofa mmoja aliyekiri kuchafua ng'ombe amekataliwa kijijini mwake baada ya kumaliza kifungo cha miaka 2 jela. Wenyeji wa kijiji hicho wamemtaja Polo huyo kama laana kwa jamii, huku wakisema iwapo ataruhusiwa kuingia jijini ama kijijini, laana ya kuharibu mifugo itaendelea. Licha ya jamaa huyo kuomba msamaha na kutaka kufanyiwa matambiko, wazee wamesema itakuwa mwiko kuishi naye, ikizingatiwa kuwa bado wanafuga ng'ombe ambao Polo alikuwa amemfanyia mambo. Yaani jamaa anafika mahali ameja, lakini anatafuta mnyama tu, mnyama tu. Alafu ameenda pale, alafu ameenda na amekiri, amesema kweli nilifanya hivi na vile. Kwa hivyo akafungwa kifungo cha miaka 2. Lakini sasa hivi kifungo chenyewe kimeisha. Watu wa village wanasema we still don't trust him. Akikuja kwa hii village atatuharibia mpaka mifugo wetu, hataki. Aende kabisa, akuwe excommunicated. Hivyo ndio amekataa kata kata. We nakwambia ilifanyika Moiben kule Uasin Gishu. Kitoka kule basi nikavuka moja kwa moja hadi eneo la Kianjakoma. Kianjakoma iko kule Embu. Watu wa Embu mpo? Kule Kianjakoma kuna kipusa mmoja aliona aibu alipojaribu kuhepa kulipa nauli ya mwana bodaboda. Jombi huyo alipomfuata kanisani na kumlazimisha alipe mbele ya watu. Inasemekana kwamba kipusa huyo alifikishwa hapa, alitaka mhudumu wa pikipiki amsubiri amlete pesa. Unaona vile ambavyo unafika tu mahali alafu umebebwa, alafu unafika pale anasema pesa nilikuwa nimesahau kibeti kanisani, kwa hivyo wacha niende alafu nakuletea. Alipoingia kanisani akajua kuna watu kadhaa, so huyu jamaa hatakumbuka, na akaacha jamaa nje na akakaa, na alipoenda akaendeleza ibada kama kawaida. Samahani. Akaendeleza ibada kama kawaida. Nilipo kuendelea na ibada, jamaa akangojea akangojea, akaona hapana, sinakumbuka sura. Jamaa akaingia kanisani, alienda akamuitisha kwa sauti, akamwaibisha mbele ya watu, akasema lipa bana, lipa. Hasa wewe utafikaje tu mahali mtu ako kwa hustle zake, alafu nataka akubebe, amebeba na mafuta ya pikipiki, alafu hataki kulipa. Dawa ya deni ni kulipa, lipa. Ilibidi alipe, lakini alipa na maibu, iwe funzo kwake na wenye tabia kama hiyo. Nikitoka kule basi nikavuka mpaka Zima. Watu wa Zima maana hapa Nairobi. Zima, dem mmoja aliyeanguka baada ya kukanyaga ganda la ndizi akitoka salon mtaani hapa, alidai ni jicho mbaya la mwenzake lomfanya apate ajali. Alikuwa ametoka kupamba nywele akitembea kwa maringo na kujiamini kupindukia, huku macho ya watu yakimfuata. Ghafla aliteleza na kuanguka kwa kishindo, akaharibu mpangilio wa nywele. Badala ya kukubali ajali, alifoka akisema ni wivu. Yaani unajua watu ambao kila kitu kifanyika, oh ni roho chafu, niliangaliwa vibaya, oh ni wivu, oh. Sasa yeye ndio huyo. Kwa hivyo akasema ni wivu ya hao watu waliniangalia vibaya. Macho kuangalia vizuri na vibaya ni gani? Haya, tafakari ni Zima mane. Nikitoka Zima nikavuka mpaka River Road Nairobi hapa town, ambapo si kuna kipusa mmoja aliyesafiri kutoka pwani hadi jijini kumtembelea ex wake. Alikwama kwenye steji ya magari baada ya jamaa huyo kukosa kufika na kumchukua. Na inasemekana kwa wawili hao walikuwa wapenzi kabla ya kuzozana na kuachana kwa muda. Hata hivyo, majuzi dem huyo alitafuta namba ya jamaa huyo na kuongea naye kabla ya kupanga wakutane ili kusuluhisha mgogoro wao. Lakini alipofika, jamaa hachukui simu, afanye nini, hayuko na demu hajui vizuri kuko. Sasa atafanyaje? Na hana nauli. Haya, unakujaje tu mjini bila nauli? Alikaa, alijua hajui. Nakwambia, ai, mambo ya wawili achana nao. Ni katika pita pita za kwangu, mi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Nikukumbushe kwamba kama huja subscribe, chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, naweke comment yako pale na Bwana akutende wema. Make sure umesubscribe pale na Mungu Akutende wema. VMM kipenda Victor Mandala kwenye Pitapita za kwangu, namalizia kusema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. God bless you, subscribe and bye bye.